Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa mtazamaji wa Shalom Same TV, ninakusalimu tena kwa siku ya leo kwa jina la Yesu. Ni siku nyingine nzuri njema ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yetu. Hivyo basi nakukaribisha katika kipindi hiki chetu, kipindi pendwa ambacho ni cha maombezi na maombi. Nakukaribisha wewe baba, nakukaribisha wewe mama, wewe kijana, ukiwa popote ulipo, na kukaribisha uitazame na unifuatilie kwa saa hii. Hivyo basi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Napenda pia kumshukuru Mungu kwa ajili yangu, amenipa nafasi hii na amekupa pia nafasi. Ni neema ya pekee, wala sio kwa uweza wetu, wala sio kwa nguvu zetu. Bwana ametuacha ili tena tukutane kwa siku ya leo. Tunaenda kuanza maombi yetu kwa kutanguliwa na neno la Mungu ambalo tutalisoma katika kitabu cha Yeremia 1 mstari ule wa 8. Nitasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Anaposema kwamba usiogope, neno la Mungu ni kweli na neno la Mungu limehakikishwa na neno la Mungu ni thabiti kwenye maisha yetu. Tunapolisoma neno la Mungu tunaona kutiwa nguvu. Ninaposoma neno hili, anaposema ya kwamba usiogope, ni kweli kwamba usiogope, na neno la Mungu kila iitwapo leo inasema ya kwamba usiogope. Hata kama unapitia kwenye changamoto ya aina mbalimbali, changamoto ya ugonjwa, changamoto ya mateso, changamoto ya kukataliwa, changamoto ya kujiona kwamba hujiwezi, neno la Mungu leo linakuambia kwamba usiogope, kwa maana mimi nipo pamoja nawe. Mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe. Anaposema kwamba usiogope kwa ajili ya hao wanaokutesa, hao wanaokuonea, hao wanaokupiga, hao wanaokuwazia mabaya, usiogope kwa ajili yao, kwa kuwa Mungu yupo pamoja na wewe ili akuokoe katika hizo hila ambazo pengine wamewaza juu yako, pengine wamewaza mateso ya kwamba utateseka, pengine wamekuwazia mabaya, lakini neno la Mungu linasema kwamba usiogope. Tunaposema kwamba usiogope, neno la Mungu usiogope kweli, kwa sababu anafanya. Na ninaposema hivi ninaamini kabisa, kwa sababu katika madhabahu hii nimemwona Mungu akifanya vitu vikubwa ambavyo ni vya maajabu kwenye maisha yetu. Ni vitu ambavyo hatukutarajia kuviona, lakini Mungu amefanya, na tumemwona akiponya, na tumemwona akiokoa, tumemwona akiwainua waliovunjika moyo na akitenda matendo makuu katika maisha yetu. Hivyo na wewe mtazamaji, ninakuaminisha kabisa kwamba ni wewe tu muamini Mungu ya kwamba atafanya na atakutendea na atakuwezesha pale ambapo umejiona kabisa kwamba mimi hapa siwezi, Mungu anaweza kukutendea matendo makuu. Amina. Basi kwa neno hilo tutaenda kuanza maombi yetu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbingu na nchi, hakika hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, ni Mungu unayeweza yote. Asante kwa sababu ya siku ya leo, asante kwa sababu ya wakati huu, asante kwa sababu ya saa hii ambayo Bwana tena umenipa kibali mtumishi wako kusimama mbele ya watu wako. Ninalibariki jina lako kuu, ninalitukuza na kulishangilia kwa wema na fadhili zako. Asante kwa jinsi ambavyo hata umempa mtazamaji huyu nafasi na kibali ya kuwepo kwa ajili ya kukusikiliza wewe Mungu unayesema ya kwamba tusiogope. Ninajua kabisa kwamba mtazamaji huyu anayenitazama, Mungu mwaminifu, pengine anapitia kwenye changamoto ya aina mbalimbali, na wewe ni Mungu ambaye unafanya yale ambayo sisi hatuwezi, yale magumu ambayo Bwana hatuwezi, wewe unatenda na unafanya kabisa. Hivyo ninamuinua mtumishi wako huyu mikononi mwako anayepitia changamoto ya urafiki. Wakati mwingine Bwana, binti huyu ninayemwombea kwa sasa amepitia changamoto mbalimbali kwa marafiki zake, akakata tamaa kabisa, akaona kwamba hana msaada. Lakini siku ya leo umesema katika neno lako ya kwamba tusiogope. Ninapomuinua mikononi mwako Jehova, ninajua ya kwamba hautamwacha wala hautampungukia. Ninajua kabisa ya kwamba lile tatizo ambalo limemuinukia La kukataliwa na marafiki. Jehova Nisi, ninajua kabisa kwamba utaenda kumsaidia, utaenda kumpigania, utaenda kumwezesha, kwa sababu neno lako linasema tusiogope kwa ajili ya hao ambao wameinuka kwa ajili ya kumtesa nafsi, wameinuka kwa ajili ya kumwonea, wameinuka kwa ajili ya kumdhihaki, wameinuka kwa ajili ya kumsema vibaya. Bwana, ninamuinua mikononi mwako nikijua kabisa ya kwamba Jehova Nisi hakuna jambo usiloliweza. Wakati mwingine amekuwa na rafiki hata wa kike, amekuwa na marafiki ambao wamefanyika shida kwenye maisha yake, wamekataana, wamegombana, lakini Mungu, wewe ni Mungu unayerudisha. Wewe ni Mungu unayerudisha upendo kwa watu wako. Ninaomba Bwana ukamsaidie binti huyu. Ninaomba Jehova ukasimame naye. Ninaomba Bwana wa majeshi ukainuke na yeye. Asikate tamaa katika maisha anayoyaishi. Asione kabisa ya kwamba Bwana wa majeshi umemwacha, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye upo kila wakati. Wewe ni Mungu ambaye hujawahi kushindwa na jambo lolote. Wewe ni Mungu ambaye unawaona watoto wako. Wewe ni Mungu ambaye unawajua jinsi walivyo, jinsi wanavyopitia katika fedheha za aina mbalimbali, jinsi wanavyopitia katika shida za aina mbalimbali, fedheha ya kujeruhika moyo. Wakati mwingine akakata tamaa kabisa, akaona kwamba mimi afadhali nife, akaona kwamba mimi afadhali nipotee kabisa nisiwepo. Lakini kwa neno lako la siku ya leo, ninajua ya kwamba Mungu utaenda kumgusa moyo wake tena. Ninajua ya kwamba Mungu utaenda kumuinua tena. Ninajua ya kwamba Mungu utaenda kusimama upande wake tena, kwa maana imeandikwa, wewe Bwana ukiwa upande wetu, ni nani atakaye kuwa juu yetu? Ninajua ya kwamba uko upande wa huyu binti anayenitazama sasa. Ninajua ya kwamba uko upande wake Bwana, hautampungukia wala hautamwacha. Utamtetea na kumpigania, utamuinua kwa namna isiyokuwa ya kawaida, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninapoliitia jina lako, ninajua jina lako Bwana linapita majina yote, na ndilo ambalo tumepewa kuokolewa kwalo. Tunapoliitia hilo jina, tunajua kabisa ya kwamba kila kilicho kinyonge ndani ya mtu kinakwenda kuondoka, kila kilichokaa na kujeruhi nafsi, kila kilichofungamana kwenye moyo, kila kitu ambacho kimekaa kwenye akili na mawazo kinamtesa kwa muda mrefu, katika jina la Yesu Kristo ninakwenda kuita neno lako, ninakwenda kuliitia jina lako Bwana, ukamwokoe binti huyu katika fedheha hii ambayo anaipitia, katika shida hii ambayo anaipitia kwa sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mwenye uweza wote, jina lako linapita majina yote, na ndilo ambalo tumepewa kuokolewa kwalo. Ninajua huyu binti anaenda kuokolewa katika ile fedheha ambayo imemkaa, akaona kabisa kwamba hana pa kwenda, akaona kabisa kwamba hana pa kukimbilia. Wewe Bwana ni kimbilio, hata wakati wa mateso wewe bado ni kimbilio, wewe bado ni msaada. Ukafanyike msaada juu ya binti huyu. Wakati mwingine wamefanya urafiki na kijana akamdanganya ya kwamba atamuoa, ya kwamba atamfanya kuwa mke, lakini Mungu wa mbingu na nchi, kijana huyu ilifika mahali akamkataa. Pengine hatujui amemkataa kwa sababu gani, lakini Mungu, wewe ni Mungu unayejua. Wewe ni Mungu ambaye unajua na unatazama, unajua ndani ya mioyo ya watu wako, unajua ndani ya mioyo yao, unajua kwenye fahamu zao, kwa sababu umewaumba wewe, kwa sababu umewatengeneza wewe kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo, binti huyu Bwana wa majeshi amekata tamaa, ameona kwamba hataolewa tena, ameona kwamba hatapata mchumba mwingine tena, ameona kwamba hana uwezo tena, ameona kwamba sura yake imechafuliwa, ameona kwamba nafsi yake imedhihakiwa, ameona kwamba kijana huyu amemtesa, akakata tamaa kabisa. Lakini leo neno lako linasema ya kwamba tusiogope kwa ajili ya hao. Huyo kijana ambaye amesimama naye akamdhihaki wakati mwingine, akamwona kwamba hafai, akamwona kwamba si kitu. Katika jina la Yesu Kristo, binti huyu amekata tamaa, binti huyu amerudi nyuma, moyo wake umekunjamana. Lakini Bwana, ninajua ya kwamba wewe ni Mungu unayerejeza, unarejeza e Bwana, ukarejeze kile kilichopotea ndani yake, ukarejeze ile amani ambayo imepotea ndani yake, akaona kwamba wanaume wote hawafai. Katika jina la Yesu ninakuita Bwana ukautengeneze ule moyo wake tena. Ninakuita Bwana ukamrudishe tena ule ufahamu wake ambao umekamatwa na adui kwa kupitia huyo mwanaume aliyemdanganya, Bwana wa majeshi ukaachilie neema. Bwana wa majeshi ukaachilie neema yako isiyokuwa ya kawaida. Achilie ufunguo wako Bwana, ukamfungue e Mungu wa Israeli, ukamfungue vile vyote ambavyo vimemfunga, akashindwa kuwa huru tena, akashindwa kutembea tena na wenzake, akashindwa hadi kukutumikia, akashindwa hadi kupata ujasiri mbele ya wengine, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, ninakuamini Yesu, ninapoliitia jina lako, ninajua kabisa kwamba unaenda kumfanyia, ninajua kabisa kwamba unaenda kumtendea, ninajua kabisa kwamba unaenda kumuonekania kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Unaenda kuirudisha ile amani yake ambayo adui amepata nafasi akamnyang'anya. Unaenda kurudisha ile amani ya moyo, ile amani ambayo inakaa kwenye mioyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yamkini kuna zawadi amepewa na huyo mwanaume, akiangalia hiyo zawadi anaiona si kitu, akaiangalia hiyo zawadi anaiona si kitu mbele zake tena. Bwana wa majeshi, ukamwondolee fedheha, ukamwondolee fedheha, ukamwondolee huzuni iliyokaa ndani yake, iliyokaa kwenye moyo kwa ajili ya kumtesa, kwa ajili ya kumwonea, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Saa hii anaponitazama, saa hii anaponitazama ameinua moyo wake. Bwana anakutazama wewe. Bwana anatamani kupokea kitu kutoka kwako. Bwana anatamani kutendewa na wewe. Bwana anatamani ukamuinue kwa namna isiyokuwa ya kawaida, hadi ukamfutie yale mateso, yale majonzi ambayo yamekaa ndani yake. Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, ukamwondolee huzuni, ukamwondolee huzuni, ukamwondolee huzuni, ukamwondolee huzuni katika jina la Yesu. Achilia furaha isiyokuwa ya kawaida ndani yake, akapate kujiona tena kwamba ni mtu, akapate kujikubali tena, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unaweza yote, kwa sababu wewe ni Mungu wa matengenezo. Unaenda kutengeneza tena, unaenda kutengeneza tena, na imeandikwa kila alitiaye jina lako ataokolewa. Unapolitia jina lako juu ya binti huyu, utaenda kumwokoa katika ile hila, utaenda kumwokoa katika yale mateso, utaenda kumwokoa katika ile jaribu ambalo amelipitia kwa masaa machache yaliyopita, ambalo amelipitia kwa siku mbili zilizopita, ambalo amelipitia kwa miezi iliyopita, ambalo amelipitia kwa miaka iliyopita. Hadi sasa bado anajeruhika, hadi sasa bado hajapata matumaini, hadi sasa bado hajaona ya kwamba atafanya nini. Katika jina la Yesu Kristo, ninakuamini Jehova Nisi, ninakuamini Mungu mwenye nguvu, ninakuamini Bwana wa majeshi, ninakuamini Mungu usiyeshindwa, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Oye tena makoria, yamkini ametembea, alienda kwa watu wengi, alitembea kwa watumishi wengi, lakini hajapata msaada, kwa sababu Bwana hujajitokeza, kwa sababu Bwana hujasimama upande wake, kwa sababu Bwana hujamtetea. Katika jina la Yesu Kristo, ninapokuita saa hii, ninajua ya kwamba utaenda kusimama naye, ninajua ya kwamba utaenda kumvusha, ninajua ya kwamba utaenda kumsaidia, ninajua ya kwamba utaenda kuachilia neema yako ndani yake, akapate kusimama tena, akapate kuinuka tena pale ambapo moyo wake umejeruhika ukainama, pale ambapo moyo wake ulipata shida akafadhaika. Yehova Nisi, unaenda kumuinua tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninajua e Bwana, hakuna jambo gumu usiloliweza. Yote kwako ni mepesi, yote kwako yanawezekana. Kwa sisi wanadamu tunaweza tukaona kabisa ya kwamba hatuwezi, tunaweza tukakata tamaa, tukajua hapa tulipo hatuna tena msaada, lakini wewe Yesu ni msaada. Ninajua ya kwamba saa hii unaenda kumhudumia binti huyu, unaenda kumuinua tena, unaenda kumvisha tena vazi lingine jipya, unaenda kumuumba tena kwa upya. Yale mabaya yote ambayo yalitamkwa juu yake, yale mabaya yote ambayo yalisemwa juu yake kwa kupitia kijana huyu ambaye alitamani kumuoa, ikafika mahali akamkataa. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ramo shantana makuria ikayabakuria basakataramando rimo shantarabaketerimanda. Yesu, Yesu, wewe unatenda, Ukatende juu yake, ukasimame na yeye, ukamtetee e Bwana, ukamshindie yale magumu ambayo yamesimama kwa ajili ya kumjeruhi na kumfedhesha na kumfanya ainame wakati wote, na kumfanya ashindwe kuamka, na kumfanya ajione kwamba si kitu, na kumfanya akate tamaa kabisa ya kwamba hawezi tena, ya kwamba atauficha wapi uso wake. Bwana, wewe ni Bwana, ukamfunika kwa damu yako, ukamsaidie tena kwa namna isiyokuwa ya kawaida, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pale ambapo maadui wameinuka, pale ambapo ametumika adui kumgombanisha na kijana huyu, pale ambapo ametumika adui kumgombanisha na mchumba wake ambao wamepatana ya kwamba wataoana, ya kwamba watakuja kuishi pamoja. Bwana, adui akainuka akawafarakanisha, akaleta roho ya chuki, akaleta roho ya kukatana. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninasimama kinyume na kila aina ya falme zilizoinuka juu yake na kila aina ya mipango iliyoinuka juu yake kwa ajili ya kumtesa, kwa ajili ya kumwonea, kwa ajili ya kumdhihaki. Katika jina la Yesu ninakaa kinyume na hizo roho za giza, na hizo roho za giza ambazo zimeinuka zikatumia kitu chochote, ikatumia eneo lolote ambalo alikutana nalo. Katika jina la Yesu ninaipiga hiyo roho, ninaipiga hiyo nguvu ya giza ambayo imeachiliwa juu ya huyo rafiki yake, akaleta shida juu ya binti huyu. Katika jina la Yesu imeandikwa, mpingeni shetani naye atawakimbia. Na miswali inaenda kumpinga yule adui ambaye amesimama kwa ajili ya kuleta hila, kwa ajili ya kuleta roho ya mafarakano, kwa ajili ya kuleta roho ya chuki, kwa ajili ya kuleta roho ya utengano juu ya binti huyu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe roho uliyetengenezwa, ewe roho uliyerushwa, ewe roho uliyekuja kwa namna yoyote, kwa njia ya maneno, kwa njia ya zawadi, kwa njia ya hali ya hewa, umetumwa na wachawi, umetumwa na waganga wa kienyeji, umetumwa na watu wabaya, kwa jina la Yesu Kristo ninakupindua kwa moto, ninazipindua kazi zako, ninazipindua ratiba zako, ninazipindua ila zako kwa moto na kwa damu ya mwana kondoo, kwa moto na kwa damu ya mwana kondoo, kwa moto na kwa damu ya mwana kondoo, ukapate kuondoka, ukapate kuondoka. Ondoka ndani yake, ondoka ulipokaa, ondoka ulipomshikilia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama umekaa popote, kama umekaa popote, ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu ukapate kung'oka. Funga virago vyako ukaondoke sasa, ukamwachie binti huyu, ukamwachie amani yake, ukamwachie furaha yake. Umemtesa kwa namna asiyoielewa, umemtesa kwa muda sasa. Ninakuamuru, ninakuamuru ukapate kuondoka, ukapate kuondoka. Kama umetumwa kwa njia yoyote, ninakukemea kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakaa kinyume na wewe, ninakaa kinyume na mikakati yote uliopanga juu ya binti huyu, uliopanga juu ya maisha yake, uliopanga juu ya ndoa yake ya baadaye, uliopanga juu ya rafiki yake, uliopanga juu ya mchumba wake. Ninakaa kinyume na wewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ukapate kuachia maisha yake uliyowashikilia, ukapate kuachia ufahamu wake ulioukamata, ukamkosesha amani, ukamkosesha furaha, ukamkosesha mwelekeo, ukamfanya si kitu, ukamfanya aonekane ya kwamba ni dhaifu, ya kwamba hawezi chochote. Ninakukemea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakaa kinyume na wewe, ninakaa kinyume na wewe na kila aina ya mpango uliopanga juu yake katika jina la Yesu. Mipango na mikakati adui uliopanga juu ya binti huyu, hiyo mikakati ninaivuruga katika ulimwengu wa roho, inaishambulia katika ulimwengu wa roho. Sauti ya Bwana yaipasua miali ya moto, yaipasua miali ya moto, yaipasua miali ya moto. Nami naenda kupasua kila aina ya kitu chochote ambacho mmekifanya, ambacho mmekipanga, ambacho mmeweka, hiyo mikakati mliyoweka juu yake ya kwamba hataolewa, atachumbiwa tu, atamchumia alafu atamwacha. Ninakataa hiyo mikakati, hiyo makusudi, makusudi ya adui, makusudi ya adui aliyoifanya juu yake katika jina la Yesu. Hiyo makusudi ninaivunja leo, ninaiharibu leo, ninaiteketeza leo, ninaishambulia.
Njia ninazitawanya, ninazisambaratisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, haitafanikiwa, haitafanikiwa. Kama silaha yoyote ambayo imeinuka kwa ajili ya binti huyu, kwa ajili ya kuachilia mateso ya kuonewa, mateso ya kuhuzunika, mateso ya kurudi nyuma, mateso ya kukata tamaa, ninaipiga kwa jina la Yesu, ninaitawanya kwa jina la Yesu Kristo, ninaishambulia kwa moto. Natuma silaha, silaha za nguvu, ninatuma silaha za moto zikapate kuharibu, zikapate kuteketeza hizo vitu ambavyo vimetengenezwa kwa ajili ya kuachilia uharibifu juu yake, uharibifu juu yake, uharibifu juu yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Pale ambapo adui umekaa ukapanga mikakati, pale ambapo adui umekaa ukatengeneza mipango yako ya uharibifu ya kumwachanisha na huyu kijana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakutangazia kwamba siku ya leo mifumo yako imeharibika, kazi zako zimeharibika, nguvu zako zimeyeyuka, ufalme wako umefitinika katika jina la Yesu Kristo. Na ufitinisha wa ufalme katika ulimwengu wa roho, na ufitinisha wa ufalme wa giza katika ulimwengu wa roho, ufalme uliosimama kwa ajili ya kuachilia uharibifu, kwa ajili ya kuachilia utengano, kwa ajili ya kuachilia mateso, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Binti huyu ni mali ya Bwana, binti huyu ni mali ya Bwana, binti huyu ni mali ya Bwana. Hauna nafasi ya kumtesa tena. Amefedheheka kwa muda mrefu, amekaa vibaya kwa muda mrefu, amekata tamaa kwa muda mrefu, ameona ya kwamba hafai, ameona ya kwamba hawezi, ameona ya kwamba ameshahuzunishwa. Katika jina la Yesu ninarejesha furaha yake, ninarejesha furaha yake. Huzuni iliyokaa ndani yake inaenda kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Narejeza amani, narejeza amani, nairejesha katika ulimwengu wa roho, nairejesha katika ulimwengu wa roho. Furaha ikapate kuwa ndani yake, amani ikapate kuwa ndani yake, ushujaa ukapate kuwa ndani yake, ujasiri ukapate kuwa ndani yake. Asione kwamba ni mtu asiyefaa, bado ni mtu anayefaa katika jina la Yesu, kwa sababu neno la Bwana linasema ya kwamba hatusiogope kwa sababu ya hao ambao wameinuka kutufedhesha, hao ambao wameinuka kututesa, tusiogope. Hata sasa binti huyu haogopi, kwa sababu Bwana yuko upande wake, kwa sababu mfalme wa ajabu yuko pamoja na yeye, yuko kwa ajili ya kumshindia, yuko kwa ajili ya kumtetea, yuko kwa ajili ya kumuinua, yuko kwa ajili ya kumvusha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, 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 Bwana mwenye uweza wote, Bwana mwenye nguvu zote, Bwana unayeleta amani, ukaleta amani ndani yake. Anaposikia maombi haya, anaposikiliza maombi haya, ukamtendee, ukamtetee, ukamwinue, ukampe kusimama tena, ukampe furaha tena, ukampe kuinuliwa tena, ukampe kibali tena, mbele ya wale marafiki, mbele ya wale maadui, mbele ya wale ambao wamesimama kinyume chake. Bwana achilia kibali, Bwana achilia kibali, achilia kibali chako, achilia kibali chako, achilia kibali chako katika jina la Yesu. Tazama jinsi alivyouandaa moyo wake, tazama jinsi anavyokutazama, tazama jinsi alivyoinua moyo, tazama jinsi alivyoinua nafsi, tazama jinsi alivyoinua macho yake na kukutazama wewe, ya kwamba Mungu ni Mungu unayeweza, ya kwamba Mungu ni Mungu usiyeshindwa, ya kwamba wewe ni Mungu wa matengenezo. Bwana wa majeshi ukamtengeneze, Bwana wa majeshi ukatengeneze yale ambayo yameharibika. Bwana ukayatengeneze, Bwana ukayatengeneze, Bwana ukayatengeneze katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jina lako Yesu, jina lako Yesu, ninaliitia juu ya binti huyu, ninaliitia juu ya binti huyu. Bwana ukasimame naye, Bwana ukamtetee, Bwana ukamvushe, Bwana ukamsaidie, Bwana ukampe neema, Bwana ukampe kibali, Bwana ukampe ujasiri tena hata wa kutembea kifua mbele akijua ya kwamba amekubeba wewe mfalme wa wafalme, ya kwamba amekubeba wewe Mungu wa Yakobo, ya kwamba amekubeba wewe Mungu wa yasiyowezekana, katika jina la Yesu. Imeandikwa, niite nami nitakuitikia. Baba, ninakuita juu ya binti huyu, Ukamwitikie. Ninasimama e Bwana, nikiita neema yako juu yake, nikiita uweza wako juu yake, nikiita nguvu yako juu yake, nikiita Bwana ule uweza wako juu yake. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, mfalme wa wafalme, Bwana usiyeshindwa, mtetezi wa wanyonge. Yamkini imepita akawa mnyonge kwa muda mrefu, akawa mnyonge, akawa mnyonge. Bwana wewe ni Bwana, Bwana wewe ni Bwana, ukarejeshe furaha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana, asante Mungu wa Israeli, asante kwa kuwa unaenda kutenda wewe, asante kwa sababu unaenda kufanya wewe, wala sio sisi, ila ni wewe Mungu wa Yakobo. Katika jina la Yesu, nami nalibariki jina lako kwa ajili yake, naliinua jina lako kwa ajili yake, nalitukuza jina lako kwa ajili yake. Maana Mungu wewe unaenda kutenda juu yake, maana Mungu wewe unaenda kufanya na kumtetea, asiwe kama alivyo. Ataenda kubadilika kabisa, ataenda kuwa mtu mwingine. Wale waliokuwa wanamtazama vibaya, wale waliokuwa wanamuonea, wanamwangalia vibaya, wale waliokuwa wanamuona hafai, wale waliokuwa wanamuona hawezi, Bwana wa majeshi geuza, wakamuone ya kwamba ni mtu bora, wakamuone ya kwamba ni mtu mwenye nguvu, wakamuone ya kwamba ni mtu mwenye uweza, wakamuone ya kwamba ni mtu wa thamani. Maana Mungu kwako yote yanawezekana. Akafanyike wa thamani tena mbele za watu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea sifa Jehova Nisi, pokea sifa Mungu aliye hai, kwa sababu unaenda kutenda wewe, katika jina la Yesu. Sai Bwana wa majeshi, ninamuinua mama huyu mikononi mwako, mama ambaye ana changamoto, changamoto ya migogoro, changamoto ya kugombania mali, pengine ni mali za wazazi. Bwana, ninamuinua mama huyu mikononi mwako. Ninajua ya kwamba Mungu wewe ni Mungu yasiyowezekana. Ninapolitia jina lako juu ya mama huyu Jehova, ninajua kabisa ya kwamba utaenda kufanya yale makubwa, utaenda kutenda yale mambo ambayo hayawezekani katika hali ya kibinadamu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mama huyu Bwana wa majeshi amenyang'anywa haki yake. Yamkini wazazi wake hawapo, yamkini Bwana wazazi wake walishamwambia ya kwamba ardhi itakuwa ni ya kwake, ya kwamba eneo hili litakuwa ni la kwake. Bwana wa majeshi wakainuka ndugu, Bwana wa majeshi wakainuka kaka zake, Bwana wa majeshi wakainuka marafiki, Bwana wa majeshi wakainuka familia, kwa ajili ya kuachilia huzuni ndani yake na kumnyang'anya kile ambacho ni haki yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neno lako linasema ya kwamba wewe ni Mungu wa haki na ni Mungu unayetenda, na ni Mungu unayetenda kwa wale wanaoonewa. Ninajua kabisa ya kwamba Bwana, mama huyu yamkini anaonewa, haki ni ya kwake, lakini Bwana wameinuka ndugu, lakini Bwana wameinuka familia, wakasema ya kwamba sio ya kwake, wakasema ya kwamba hawapewi. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninajua ya kwamba Bwana wewe ni Mungu wa haki. Achilia haki yake e Bwana, achilia haki yake mfalme amani. Maana yamkini huyu mama ametembea katika vyombo vya dola, lakini Jehova amekosa msaada, lakini Jehova amekosa kutendewa, lakini Jehova hajapata bado haki yake. Anakulilia jioni ya leo, anakulilia kwa siku ya leo, anakuhitaji e Bwana, ukasimame na yeye, ukamtendee na kumshindia, kwa sababu wewe ni Mungu wa washindi, hujawahi kushindwa e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, ninapomwinua mikononi mwako Bwana, ninajua unaenda kumtendea anapoisikia sauti hii sasa. Bwana, ninajua unaenda kumvusha. Bwana, ninajua unaenda kuachilia haki yake juu yake, kwa sababu wewe ni Mungu wa haki. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, imefika mahali akakata tamaa, imefika mahali akasema ya kwamba mimi sina msaada, sina pa kukimbilia, sina pa kwenda, kwa sababu nimejaribu kutembea, nimeenda kila mahali, lakini sijapata msaada. Siku ya leo e Bwana, ninamuinua mikononi mwako, kwa kuwa wewe Mungu wa Israeli ni msaada wa karibu. Katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu. Na kila aliyekukimbilia Bwana wa majeshi ulimfanya kuwa mwana. Ninamweka mikononi mwako mama huyu sahi, ninamweka mikononi mwako Jehova, nikijua ya kwamba Bwana unatenda makuu juu yake, unaenda kuwa upande wake, unaenda kumtetea na kumpigania, la wala hautamwacha, kwa kuwa imeandikwa hautatuacha wala hautatupungukia, hautampungukia kwa kitu chochote, kwa hautampungukia kwa kitu chochote, hautampungukia kwa kitu chochote, kwa maana neno lako linasema ya kwamba tusiogope kwa ajili ya hao. E Bwana, kwa kuwa uko pamoja nasi kwa ajili ya kutuokoa, uko pamoja na huyu mama sasa kwa ajili ya kumuokoa katika eneo hili ambalo limekuwa ni mateso, ambalo limekuwa ni jaribu kwake, ambalo limekuwa ni fedheha kwake, ambalo limekuwa ni huzuni kwake, ambalo limekuwa ni mateso kwake. Bwana ukasimame sasa, Bwana ukasimame sasa katika jina la Yesu. Bwana, ninapokuita ninajua kabisa ya kwamba ora pasekerika yente na mandorobosaka ikoroboshenta rima ya pasekete yeke na masakata yendorobosata, katika jina la Yesu. Iketerebosaya yeke na makuria. Yesu, ninapokuita ninajua unaenda kumwangalia sasa. Uangalie moyo wake, jinsi ulivyokunjamana, jinsi ulivyohuzunika, jinsi ulivyosinyaa, kwa jinsi ambavyo amekata tamaa, kwa jinsi ambavyo amekata tamaa, amehuzunika kwa kuwa ndugu wameinuka, wamekuwa kama mwiba, wamekuwa kama misumari, wamekuwa kama vichomi katika mama huyu, wamemtesa e Bwana, wamemnyang'anya haki yake katika jina la Yesu. Ametembea kila mahali, ametafuta msaada, ameenda mpaka kwa wazee, ameenda mpaka kila mahali, hajapata msaada. Yamkini alienda mpaka kwa waganga wa kienyeji, hakupata msaada. Wewe Yesu ni mganga, tena mganga wa karibu. Wewe Yesu ni mganga, tena mganga wa kweli, na wala hapana wa kufanana na wewe, na wala hapana wa kushindana na wewe, na wala hapana wa kulingana na wewe. Katika jina la Yesu ninamuinua mikononi mwako sasa. Ninajua ya kwamba e Bwana, hakuna linaloshindikana kwako. Kwako yote yanawezekana, kwako yote yanawezekana, kwa kuwa wewe Bwana ni mtoshelevu. Huyu mama amefunga safari, akaenda kwa watu mbalimbali, ametoa na sadaka, amefanya vitu vingi ili apate haki yake, lakini Bwana wa majeshi yamkini hajapata haki yake mpaka sasa. Wewe ni Mungu wa haki. Rapakuria sata rikasakatarama yenderebo sakata indano mosaka. Yesu simama, Yesu simama, simama upande wake, simama upande wake, simama upande wake, simama upande wake, simama upande wake. E Bwana wa majeshi, E Bwana wa majeshi, Mungu wa yasiyowezekana, Mungu wa yasiyowezekana, Mungu usiyefananishwa na wakuu wa dunia, Mungu usiyefananishwa na wakuu tulio nao na wakuu tunaowatazama. Yamkini mama huyu ameenda hadi kwa wakuu, ameenda hadi mahakamani, lakini bado hajapata haki yake. Bwana wa majeshi, wewe ukasimame ukiwa kama jaji, ukiwa kama mhukumu, ukiwa kama Mungu wa haki, simama upande wake e Bwana, katika jina la Yesu. Tunakuamini, ndivyo maana tunakuita, tunakuamini Yesu, ndio maana tunalitia jina lako. Tunakuamini Yesu, ndio maana tunaita ile nguvu yako, ile nguvu isiyokuwa ya kawaida, ikapita ndani ya mama huyu, ikamuinue tena, ikapite katikati yake, ikampe ujasiri, ikampe ya kwamba ni mshindi, akashinde katika yale yote ambayo anayapitia. Yamkini ni mateso, yamkini ni maonevu. Bwana ukasimame, Bwana ukasimame, Bwana ukasimame, Bwana ukasimame, Bwana ukasimame katika jina la Yesu. Rikasatarabakuria ramoshantana manderebosaka iketerebosiandaramosa indarakasakaraboshanta. Yamkini Yehova wameinuka, jamaa yake imeinuka, familia imeinuka, ukoo imeinuka kwa ajili yake, kwa ajili ya kumtenga. Wakamtenga, wakamwona kwamba hafai, wakamwona kwamba si mmoja wa familia. Katika jina la Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Ukatende sawa sawa na mapenzi yako, ukatende sawa sawa na neno lako, ya kwamba usiogope kwa ajili ya hao. Yamkini hao wameinuka kwa ajili ya kuachilia uharibifu ndani ya mama huyu, kwa ajili ya kuachilia mateso, kwa ajili ya kuachilia ila.
Kuachilia huzuni imtese kwa muda mrefu, imtese akose amani, imtese akose mwelekeo. Bwana wa majeshi ukasimame, Bwana wa majeshi ukasimame, Bwana wa majeshi ukasimame, ukimtendea sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wale maadui ambao wameinuka juu yake, nami inakaa kinyume nao saa hii, nami inakaa kinyume nao saa hii, katika jina la Yesu Kristo. Maadui walioinuka wakamshambulia, wakamshambulia mawazo, wakamshambulia nafsi yake, wakamshambulia moyo wake, wakamshambulia hadi ufahamu wake, ili ashindwe pa kwenda, ili akose mwelekeo. Yesu umekuja kwa ajili ya kupindua. Yesu umekuja kwa ajili ya kuokoa kile kinachopotea. Na kama huyu mama anaenda kupotea, Bwana wa majeshi unaenda kumwokoa sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu umeteswa msalabani kwa ajili ya watu wako. Rapasaka yantarabosi rika ya makuria masaka. Yesu umepigwa kwa ajili ya mama huyu ambaye anaenda kuondoa. Hakika umeyachukua masikitiko yetu, umeyachukua masikitiko ya huyu mama, maana imefika mahali akakunjamana kabisa, akawa na masikitiko, akawa anasikitika, hana pa kwenda, hana pa kukimbilia. Lakini siku ya leo imekuwa ni njema kwake, lakini siku ya leo imekuwa ni siku ya furaha kwake, lakini siku ya leo imekuwa ni siku ya majibu, imekuwa ni siku ya tofauti, imekuwa ni siku ya kuinuliwa, imekuwa ni siku ya kuvushwa, imekuwa ni siku ya kusonga mbele, sio kukata tamaa tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ewe adui uliyesimama kwa ajili ya kumshambulia huyu mama, popote ulipo na kutumia moto, ninakutumia moto, moto usiokuwa ya kawaida. Imeandikwa Mungu wetu ni moto ulao, na ninaachilia moto popote ulipojificha, popote ulipokaa kwa ajili ya kumtesa huyu mama, ninakutumia moto, ninakutumia moto kwa jina la Yesu Kristo. Ninapindua kila aina mikakati yako, ninapindua kila aina ya kusudi baya uliyopanga juu ya mama huyu. Kama mmekusanyana na si kwa shauri la Bwana, ninatuma moto juu yenu, ninawatawanya katika ulimwengu wa roho, ninawasambaratisha katika ulimwengu wa roho, ninawasambaratisha kwa moto. Rikasakarabasete rimosantarabashaka ikemerebosaya. Ninatuma moto juu yenu popote mlipokaa, popote mlipoweka vikao vyenu kwa ajili ya kumjadili huyu mama, kwa ajili ya kumletea adha, kwa ajili ya kumletea shida, kwa ajili ya kumhuzunisha. Popote mlipo, kama mmekusanyana, ninawatumia moto, ninatuma radi juu yenu, ninatuma nguvu ya Bwana juu yenu, ikawasambaratishe, ikawatawanye, ikawayeyushe katika jina la Yesu. Njia zenu zote zikapata kuwa giza na utelezi, huku malaika wa Bwana akiwafuatilia katika jina la Yesu Kristo. Mkayeyuke kama vile mtayeyukavyo mbele ya moto. Rikasekete ribo shantanamande, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninawatawanya kwa moto, ninawasambaratisha kwa moto. Hila zenu mlizopanga ninazipiga zikatawanye. Hayo mawazo mliyopanga ninazipiga katika ulimwengu wa roho, ninazitawanya mawazo yenu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo mikakati ambayo mnaendelea kupanga juu ya mama huyo, katika jina la Yesu naivuruga, naivuruga katika ulimwengu wa roho, naivuruga katika ulimwengu wa roho. Popote ilipojificha hiyo roho inayemshambulia, ninaifuata rohoni, ninasafiri rohoni, ninaivunja na kuiharibu, ninaiteketeza kwa moto usiokuwa wa kawaida katika jina la Yesu Kristo. Popote walipokaa, popote walipokaa, popote walipotengeneza hayo madhabahu ambao wanayatumia kwa ajili ya kumshambulia huyu mama, ninaifuata hiyo madhabahu na kuivunja kwa moto, ninaitawanya vipande vipande, kwa maana mimi ni rungu la Bwana na silaha zake za vita, na kwa mimi nitapiga ufalme, na kwa mimi nitaharibu kila kitu chochote ambacho kinainuka juu ya mama huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ikasakarabasika rikoramasakata reposhintanamarebosia ikenderebosakata ikorapasikaramande. Inapiga kwa jina la Yesu. Ninapangua makusudi yenu, inapangua makusudi yenu, inapangua makusudi yenu. Hizo ratiba mlizopanga, hizo kusudi mlilopanga ya kwamba huyu mama mtamshambuliwa, mkiwa kama wanafamilia, mkiwa kama ndugu, mkiwa kama jamaa, mkiwa kama ukoo, ninawatawanya katika ulimwengu.
Wa roho. Neno la Mungu ni upanga, tena upanga ukatao kuwili. Inatuma upanga usiokuwa wa kawaida ukawatawanye popote mlipo, ukawatawanye popote mlipo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hamtamuonea tena huyu mama, hamtamuonea tena, hamtamuonea tena. Inatangaza ni mwisho, inatangaza ni mwisho, mwisho kwa jina la Yesu, mwisho kwa jina la Yesu. Imeandikwa, msifadhaike wala msiogope. Hatutaogopa. Mama huyu hataogopa, hataogopa tena, hata ijapoinuka kitu chochote juu yake, hataogopa tena, kwa maana vile vitu vyenu vimeharibika kwa moto, vimeharibika kwa moto, vimeharibika kwa moto. Popote mlipoweka mazindiko yenu, popote mlipofukia vitu vyenu, popote mlipoweka kwa ajili ya kuachilia mateso, kwa ajili ya kuachilia huzuni juu ya mama huyu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, inaipindua katika ulimwengu wa roho. Kama mmekaa njia panda, kama mmekaa milimani, kama mmekaa kwenye vichaka, kama mmejificha kwenye paa, kama mmejificha kwenye bati, kama mmejificha mlangoni, katika jina la Yesu, kama kuna kitu chochote ambacho kimefukiwa mbele ya mlango wa huyu mama, inafukua katika ulimwengu wa roho, inafukua katika ulimwengu wa roho, inafukua katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inavichoma moto rikasata, inavichoma moto kwa jina la Yesu, inavichoma moto kwa jina la Yesu. Havitakuwa, havitakuwa, vimeharibika. Hivyo vibuyu ambavyo vinafanya kazi katika ulimwengu wa roho giza, ninatawanya hivyo vibuyu, ninavipasua hivyo vibuyu katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninapiga na kupasua, ninapiga na kuharibu kila aina falme, falme za giza, falme za wachawi, falme za wakuu wa anga, falme za wakuu wa baharini, falme za wakuu wa nchi kavu, walioinuka kwa ajili ya huyu mama, kwa ajili ya huyu mama, katika jina la Yesu ninawapiga kwa moto na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukapeperushwe, wakapeperushwe kama vile moshi peperushwavyo na upepo. Bwana akawapige tena, akawapige shabaha, akawapige kwa mshale, tena mshale wa moto, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yeteramasakatarabakuya. Sante Yesu kwa uaminifu wako. Sante Yesu kwa uaminifu wako. Hakika e Bwana, unaenda kusimama upande wa huyu mama, unaenda kusimama juu yake, unaenda kurejesha furaha ya wokovu, unaenda kurejesha ile furaha yake tena. Huzuni imeenda kuondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami Bwana ninakubariki. Unaenda kutenda yale ambayo yalikuwa magumu kwake, unaenda kutenda pale ambapo ameona hawezi, unaenda kufanya pale ambapo amekata tamaa, katika jina la Yesu. Oh, rapasakatarama. Yesu ninakufurahia, Yesu ninakufurahia, kwa maana mama huyu anaenda kuinuliwa, kwa maana mama huyu anaenda kuvushwa, kwa maana mama huyu haki yake inaenda kurudishwa, haki yake inaenda kurejeshwa, haki yake inaenda kurejeshwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea sifa Jehova kwa ajili yake, pokea sifa Bwana kwa ajili yake, pokea sifa Bwana kwa ajili yake, maana unaenda kutenda sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu mkuu, ninaendelea kukuita. Wewe ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, Mungu unayeketi mahali palipotukuka, mahali palipojaa uweza na nguvu zako, mahali ambapo ni sehemu ambayo ni kiti chako cha enzi, kama neno lako linavyosema ya kwamba mbinguni ni sehemu ya kiti chako cha enzi na duniani ni sehemu ya kuwekea miguu yako. Bwana uliyeketi enzini, Bwana unayeweza yote, Mungu mwenye nguvu na uweza, ninakuita tena sahihi, ninaendelea kukuita e Bwana kwa ajili ya familia hii, familia hii ya baba na mama, familia hii e Bwana wa majeshi, hii ndoa ambayo umeitengeneza wewe, hii ndoa ambayo umewapa kuishi wawili. Yamkini Mungu wa Israeli, baba na mama hawana amani, hawana amani e Bwana wa majeshi, kulingana na hivyo wanavyoishi, kulingana na hivyo wanavyoishi. Yamkini adui amepata nafasi ya kuwashambulia. Ninawainua mikononi mwako saa hii Bwana, ninainua mikononi mwako saa hii Bwana, hii ndoa ambayo imekata tamaa kabisa.
Hii ndoa ambayo haina furaha kabisa, hii ndoa ambayo imeona kwamba bora tuachane. Jehova, ninainua mikononi mwako. Jehova, ninainua mikononi mwako, nikiamini ya kwamba Mungu wewe ni Mungu wa matengenezo, nikiamini ya kwamba Mungu wewe ni Mungu wa ajabu, nikiamini ya kwamba Mungu wewe ni Mungu usiyeshindwa, nikiamini ya kwamba Mungu wewe ni Mungu ambaye tukikuita unatenda na unafanya. Bwana wa majeshi, amani imeondoka, amani imetawanyika, amani haipo tena kati ya baba na mama. Bwana wa majeshi, ninainua ndoa hii mikononi mwako inayoenda kuachana. Bwana, yamkini imefika mahali wakaona ya kwamba bora tuachane, kwa sababu haifai kuishi wawili, kwa sababu haifai tena tukae wawili. Bwana ukaingilie kati. Rikasatarabakuria. Bwana Yesu ukaingilie kati. Bwana Yesu ukaingilie kati, kwa sababu wewe ndiye mwanzilishi wa ndoa. Ndoa hii Bwana wa majeshi imefika mahali watu hawasemezani, baba na mama hawasemezani, watoto wanaangalia, watoto wanatazama, wanatoa na machozi kwa sababu ya hii familia ambayo haiko pamoja. Baba haongei na mama, mama haongei na baba. Jehova, ninajua wewe ni Mungu wa matengenezo. Rapo kuria makaseke yentena manderebosaya yekeribukuria. Yesu tengeneza, Yesu tengeneza, Yesu tengeneza, Yesu tengeneza mwana ndoa huyu ambaye Mungu amekata tamaa, mwana ndoa huyu ambaye Mungu adui amepata nafasi akaachilia roho ya mateso, akaachilia roho ya uharibifu, akaachilia roho ya chuki ndani yao, kati ya watu wawili, kati ya ndoa ya watu wawili. Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, ukasimame, ukasimame sasa, ukainuke tena juu ya maisha yao, ukawasimamie tena, ukawatendee tena, ukarejeshe tena ile furaha ambayo imeondoka. Kwa maana wewe ni Mungu wa amani, kwa maana wewe ni Mungu wa amani, kwa maana wewe ni Mungu wa upendo, kwa maana wewe ni Mungu wa faraja. Unaileta faraja ndani ya watu wako, unaileta faraja ndani ya watu wako. Imefika mahali baba huyu na mama huyu hawasemezani kabisa, hawaongei kabisa, hawatazamani kabisa, wanaangaliana vibaya. E Bwana ukasimame, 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 ukaingilie kati sasa, ukaingilie kati sasa, ukaingilie kati sasa, ukarudishe ule upendo wa mwanzo, ukarudishe ule upendo wa mwanzo, ukarudishe ile amani ya mwanzo ambayo walikuwa wanashirikiana pamoja, walikuwa wana nia mamoja, walikuwa wanakaa kwa pamoja. Oh Yesu mwana wa Mungu uliye hai, neno lako linasema, tazama jinsi ilivyo vema ndugu wakae pamoja tena kwa umoja. Ndugu hawa Bwana hawakai tena kwa umoja, hawakai tena kwa pamoja. Mafarakano yameingia, roho ya fitina imeingia, roho ya chuki imeingia, katika jina la Yesu. Rikasentene mandorobo shakata. Adui, popote ulipoenda kusimama, popote ulipoenda kuinuka, popote ulipoenda kuinuka kwa ajili ya kuachilia ugomvi juu ya wanandoa hawa, ninakufuata rohoni, ninakupiga na kukutawanya, ninakushambulia kwa moto na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu ninaangusha kila aina ya falme na mamlaka zote za kipepo na mamlaka zote za kiganga zilizoinuka kinyume na huyu mama, zilizoinuka kinyume na huyu baba, katika jina la Yesu Kristo inakwenda kuzivunja hizo ngome, inakwenda kuziangusha hizo falme, inakwenda kuziteketeza huo uharibifu wowote ambao unaendelea katika ulimwengu wa roho ya giza, katika jina la Yesu. Hivyo vitu ambavyo havionekani, vinavyotendeka sirini, vinavyoonekana na visivyoonekana, inavitangua katika ulimwengu wa roho, inavitangua katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo. Hilo giza ambalo limesimama na kuwafunika wanandoa hawa na kuweka utengano na kuleta pazia la giza ili wasikubaliane, ili wasifurahiane, katika jina la Yesu inatawanya katika ulimwengu wa roho, inalichana hilo pazia ambalo limesimama mbele yao katika jina la Yesu. Inaiondoa hiyo giza katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Pengine giza limekaa mbele yao, pengine limekaa katikati yao, washindwe kufurahia, washindwe kufurahia maisha ambayo ni ya kwao, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo ninakupiga hiyo giza, ninakupiga hiyo giza, ninakupiga hiyo giza. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ulipoingia utatoka kwa jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, wataingia kwa njia moja, watatawanyika.
Aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninawatawanya popote mlipo. Kama ni angani ninawafuata, kama ni mlimani ninawafuata, kama ni kwenye vichaka ninawafuata, kama ni njia panda ninawafuata, kwenye mikuyu ninawafuata, kwenye miti mikubwa ninawafuata, ninawapiga kwa jina la Yesu Kristo. Popote mlipokaa, kwa ajili ya kuendelea kuachilia ugomvi juu ya mama na baba huyu, katika jina la Yesu, huo ugomvi ninaenda kuondoa sasa, ninaenda kuondoa sasa katika ulimwengu wa roho na wa mwili, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo ninaita ule upendo wa mwanzo, ninaita ile amani ya mwanzo, ninaita ile furaha ikaingie tena ndani ya watu hawa, ikaingie tena ndani ya familia hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana wa majeshi, rikasika ya makuri ya basanta likoseketere mandorobosaya ikana mandorikasia. Yesu, ninakubariki na kukuinua. Yesu, ninalitukuza jina lako, Bwana wa mabwana, Mungu usiyeshindwa, mfalme wa wafalme, Mungu mwaminifu. Sante kwa uaminifu wako Jehova Nisi, sante kwa uaminifu wako Mungu mwenye nguvu, kwa maana umesema tusiogope kwa sababu ya hao. Naam Bwana wa majeshi, kila aliyeinua moyo wake sasa, ninajua ya kwamba unaenda kumtendea sawa sawa na fadhili zako, sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na uweza wako. E Bwana, ninalibariki jina lako Mungu mtakatifu, ninaliinua jina lako Mungu mkuu, Mungu unaishi na kutawala, Mungu unaishi na kumiliki. Ninajua utatawala maisha ya watu hawa ambao nimewainua mikononi mwako, ambao nimewainua mikononi mwako Bwana. Ninajua utatawala wewe, utatawala maisha yao, utatawala fahamu zao, utatawala mioyo yao, utatawala e Bwana hata nafsi zao, utatawala kila eneo la maisha yao kwa utukufu wako peke yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami nakurudishia heshima Bwana, inakurudishia utukufu, inakurudishia enzi yote na adhama na mamlaka, kwa sababu wewe unastahili, unastahili Yesu. Nami ninajua kuna matendo makuu ambayo yataenda kutendeka juu ya mtazamaji huyu, juu ya mama huyu aliyenitazama, juu ya kijana huyu wa kike na wa kiume aliyenitazama, juu ya familia hii iliyonitazama. Bwana, ninajua kuna vitu vikubwa ambavyo vinaenda kufanyika sasa, ambavyo vinaenda kutendeka sasa juu ya watu wako hawa, maana Mungu ulikuja kwa ajili ya kutuokoa, kwa ajili ya kutupenda. Asante kwa upendo wako usio kwa wa kawaida ambao umewapenda watu wako hawa, umewapenda Jehova. Ndio maana umenipa hapa nafasi hii ya kuwaombea, umenipa nafasi ya kuwainua mikononi mwako. Umewapenda Jehova Nisi kwa upendo usio kwa wa kawaida, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, pokea sifa. Yesu, pokea utukufu, pokea adhama Mungu wetu, kwa kuwa unastahili wewe peke yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Baba, ninaomba na kushukuru nikiamini, amen. Haleluya. Mpenzi mtazamaji wa Shalom Same TV, ninaendelea kukukaribisha kwenye vipindi vyetu vya maombi na maombezi, ibada zinazoendelea huko kanisani kwetu, kanisa lililoko Same, eneo la Digidigi. Ninakukaribisha sana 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 sana. Siku ya Jumatano ndio tutakuwa na maombi na maombezi kuanzia saa 10. Siku ya Alhamisi tutakuwa na ibada ya Bible study kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Siku ya Jumamosi pia tutakuwa na ibada yenye nguvu za Mungu kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Na Jumapili tunakuwa na ibada zetu kama ifuatavyo. Ibada ya kwanza kabisa ni ibada ya Kiingereza ambayo inaanza saa 1:30 kwa maombi mpaka saa 3 kamili. Inafuata ibada nyingine ya wanafunzi na maandiko kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 4 kamili. Saa 4 kamili mpaka saa 6:30 tunakuwa na ibada kuu. Karibu sana na Mungu atakubariki. Amen.